Tukiwa bado katika kaunti ya Mombasa, wenyeji na watalii wanaozuru Mombasa wameonywa dhidi ya kula vyakula katika maeneo ambayo hayatimizi viwango vya usafi unaohitajika. Kulingana na kaunti ya Mombasa, Wizara ya Afya, watu 24 wameambukizwa ugonjwa wa kipindupindu huku watu wawili wakithibitishwa kufariki. Mombasa ni mojawapo ya maeneo yenye shughuli nyingi na huwapokea watalii wengi wa nje na wa ndani kila uchao.
After our team tested the patients, they found that only 25 had been found to have tested positive for cholera. As a measure, and this is a decision that has been taken up, actually we have sent out a message to all illegal food vendors, all illegal water distributors, that as from tomorrow, and this is a notice, as from tomorrow, they will not be